Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali imesababisha kifo cha mzee mwenye umri wa miaka 80 na kujeruhi watu wengine 49 katika kata ya Kipeta wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa, huku ikizifanya kaya 336 kukosa mahala pa kuishi baada ya nyumba zao kuezuliwa. Mvua hiyo ilionyesha usiku wa kuamkia jana na kudumu kwa takribani dakika 45, kama anavyotueleza Sami Kisika.
Na maafa hayo ni Kiliamatundu na Kipeta, ambapo wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa haijawahi kutokea tangia kijiji hicho kianze.
Nilianza kukimbilia watoto ili niweze kuwaokoa. Nilipotaka kuwashika kuwainua, ukuta ukaporomoka ukanishukia sehemu za kiuno. Lakini hata hivyo nikafaulu kushika watoto wawili na kuwaondoa.
Hii ni moja ya nyumba ambayo imeacha kumbukumbu mbaya katika kijiji cha Kipeta katika familia ya Manamba, ambapo kikongwe wa familia hii Bi Elizabeth amefariki baada ya kufukiwa na kifusi cha nyumba hii hapa.
Kumtoa yuko mahututi, wakampeleka hospitalini zahanati ya Kipeta. Baada ya kufika pale wakampa, alikuwa amepasuliwa kwenye mguu hapa na kifua ndicho alikuwa na kohoa kohoa.
Upepo wa mvua kali umeweza kukusanya mabati yake kutoka kwenye makazi ya watu na kuyasukumizia barabarani, na ndio hali ilivyo, ikiwa pamoja na miti kuvunjwa vunjwa na kuangukia barabarani.
Baada ya hapo kama dakika 10 hivi ndio tukawa tumetulia na upepo kawa umepungua kidogo. Kwa hiyo ndio tukaanza kukimbia kutafuta sehemu za kujihifadhi.
Katika zahanati ya Kiliamatundu, mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Neema Nyondo anakiri kupokea majeruhi hao wa maafa hayo, huku akiongeza kuwa wengi walitibiwa na kuruhusiwa. Kupata maafa ni jambo moja, je, waliokosa makazi wataishi vipi kwa sasa?
Nimewapeleka wengine, nimefungua kuna jengo la ofisi pale, tumeona walale pale na wengine watalala shuleni, lakini tumewaomba ndugu na jamaa ili waweze kutusaidia kuwatunza kwa siku ya leo.
Uongozi wa wilaya hiyo ukafika maeneo ya maafa hayo na kuacha ujumbe kwa wananchi hao.
Kwa hawa wengine 49, pengine kama kuna watu ambao wana hali korofi zaidi, tuone namna ya kuwasafirisha ili waweze kupata tiba mahali pengine.
Na serikali itaendelea kusaidiana na vyombo vingine katika kutatua tatizo hili. Na mimi vile vile kama mwakilishi wenu nitaendelea kuomba misaada huku na huku.
Msaada wa haraka unahitajika kwa wananchi na shule ya sekondari ya Kipeta ili kuweza kurejea katika hali yao ya kawaida, ukizingatia ni kipindi cha masika ambapo mvua zimeanza kunyesha kwa wingi. Sami Kisika, Azam News.